Tuko naye mgeni kutoka Plaine de Ruzizi na bila shaka atatuambia hali halisi ilivyo kule waliko na vikosi vikoje na nguvu yao ikoje mpaka sasa na wa hali gani. Ya vikosi vya Burundi vimeingia vya kutosha sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuingia kwa vikosi hivyo vya Burundi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kusudi kubwa si tu katika kutetea Kongo, lakini pia nimesema mara nyingi Burundi ikichukua nafasi hiyo pia kujitetea, kwa maana naamini Kongo ni mlango wa kuingilia Burundi, na kwa kuwa Burundi imekuwa nchi ya historia ya kivita na makundi mbalimbali ya kijeshi, basi Burundi imeamua na yenyewe kujikinga au kujihami, ikijiamia huku huku katika ardhi ya Kongo. Lakini pia siku ya juzi tumepata taarifa kutoka katika serikali ya Rwanda kwamba sasa hivi Paul Kagame ameanza kunegotiate mazungumzo na rais wa Burundi Ndayishimiye ili kwamba Ndayishimiye atoe majeshi yake ndani ya Kongo, akae kwake Burundi na majeshi yake yote, na hivyo wasainiane mikataba. Hiyo mikataba wasainiane, na yeye Rwanda anamhakikishia rais wa Burundi kwamba hataishambulia Burundi wala hataenda kuifanyia fujo, na kwa kuwa hataishambulia Burundi, hivyo hivyo Ndayishimiye atoe vikosi vyake ndani ya Kongo, akae Burundi, atakuwa na amani, Rwanda haitafika kushambulia kule. Na jambo hili likamweka Ndayishimiye katika mabano, kwa sababu ya toka Ndayishimiye aingie nchini Kongo hakuona kabisa ushirikiano wa karibu wa Rais Tshisekedi katika vita hivi, kiasi kwamba ikafika mahala maeneo ambayo majeshi ya Burundi yapo yanakuwa kama yanapigana yenyewe, na si sasa kupigana, lakini yanakuwa kama sasa yanajitetea ili wasiuliwe, kwa sababu wanaopeleka au wanaobeba lengo la vita ni jeshi la Kongo, na wao Burundi ni kama kusaidia. Sasa imefika mahala aliyetakiwa kupigana hapigani, anayekuja kusaidia sasa hawezi kupigana pa nafasi yule aliyetakiwa kupigana. Kupigana kwa huyu anayekuja kusaidia ni kama sasa kujitetea ili asife. Kwa hiyo Tshisekedi akawa na mpaka hivi bado anaonekana machoni pa nchi zinazoweza kumsaidia kama ni mtu ambaye hana msimamo. Vile vile imeonekana hata kwa Warasha na nchi zingine, wanapomchunguza Tshisekedi na jeshi lake wanaona kama vile this guy is not serious, kwamba huyu bwana ni kama hayuko makini na vitu anavyovifanya. Ila pamoja na yote haya, baada ya jeshi la Burundi, baada ya Ndayishimiye kukutana na vijana wa kizalendo na kuona hawa wanaonekana kama kumaanisha hawa, je, nikiwa pamoja na hawa tunaweza tukalinda mipaka yangu vizuri? Sasa ameanza kufanya matendo. Hebu tuambie, twende moja kwa moja sasa kwanza huko Plaine de Ruzizi ambako nasikia sikia Plaine de Ruzizi kuna ngome ya wazalendo. Sasa leo tunaingia moja kwa moja Plaine de Ruzizi tusikie kuna nini.
Kweli vitu viko nguvu, ni juu tu basoda yetu morale mkichwa hakuna tena, lakini ukiangalia force yenyewe iko hapa, force yenyewe iko hapa na njo inakuwa tegemeo ya mupya. Ile force bakifungula tu kusema na Kinshasa na kamatiwa juu hapa kuna kuko bamaimai benye habana hesabu na bote habako tena hapa. Bamaimai habana tena hesabu, kulimwangika basoda ya Burundi leo tena naingiza kamio mwe sekanti za Baburunde na benye walikuwa bashakutaniwa huku na bale benye walikuwa kama Bukavu bote fro iko Kamanyola, Nyangezi na ile njia ya Kaziba hii ya kupanda Luvungi, na njo kwenye M23 ilikuwa na hesabu ya kusema kama itadeborde ikebachomokea Maluvunge. Sasa banafunga zile njia tatu, na kule Kamanyola njo kuko maarme kubwa kubwa zenye Burundi ilishimika zinaangalia ngambo ya Mabugarama mole mungomo mote munayala Barundi na banani na bazalendo na basoda FARDC juu bale bote nye walitoka Bukavu benye walipata neema bale walipandaka bato ya Kabila benye baliendaka, lakini bale bengine bote bote banarudia tena kufro Kamanyola. Mpaka sasa inaongea na mtu mwenye iko ka Bukavu anasema hivyo njo baisha kwasa mudanje juu banasikia kama FARDC na bazalendo ba maimai baya kutumba bote biko hapa na baya kutumba bako hapa Kamanyola njo kwenye fro iko na vice gouverneur ole Mubembe njo mwenye alikia na hiyo vikosi bote njo kwenye viko, yani kuko mtu na mwingine bali kamata mpaka mtu akamanyola bakamutosha batu yote Kamanyola hakuna, Katogota hakuna, na Luvungi walisema wa kuogopa atoke, njo batu yote kule wanatoka. Basoda Burundi njo banaenda fungele njia Kaziba.
Juu zilikuwa njia tatu, kuko njia ya Nyangezi kushuka Ngomo, kuko njia ya Bugarama kutoka Rwanda kuingilia pale Kamanyola, na kulikuwa hiyo njia ya Kaziba, na zote zinafungiwa na Baburundi na Bamamai na FARDC. Na kweli Burundi inasukuma vifaa, inasukuma basoda. Jana baluza kamio ine za chakula, mamafuta, mamaragi, mabunga, mamichele, vyote vilipanda jana usiku. Leo tena kamio tena zishakia somba tena vingine machakula banabeba, na vingine bangali banatoka mabobembe na maboti, na vengine bako banakia na mamigulu, vengine bako bakia na mamoto, bote ni Kamanyola. Yani humu musantre ya Uvira leo tulishinda hatukuona hata soda umoya wa dawa, bote bako huko kwa kufro. Munyarwanda kipima kutobola pale, sema Uvira hakutabakia mtu, naye akiona tu banamurepuse banaingia naye kule kwake hana bahati. Hana bahati. Ni vile tu basi mavite kuna kuwa mo siasa, hakuna renfort zenye ziko zinakuya. Ingelikuwa siko renfort ziko zinakuya kama saa hii Kalemie kulisha toka mabato na mabato za basoda ziko zinamwanga. Meme hata kiwanja leo ya Burundi ya ndege iko saa vile nyeko mikono yetu saa hii banaweza shushia kwa basoda na basoda banaenda renforcer wenzao. Me bako banapigana vita bila marenfort, bila madawa, bila machakula. Ndio iko nakuwa probleme, lakini force iko. Na leo balishinda mazungumuzo hapa, bakubwa bote na bene mungini na ma société civile na banani balikatala, habata sede kupigana njo kupigana. Balikuwa banabambia baache sagisi Bukavu, balisema kupigana njo kupigana. Hivi sasa niko kwambia ba maimai bote na babubembe bakubwa ba ya kutumba bote bako Kamanyola njo kwenye break iko. Ndio vile niko tuko hapa, tuko tunasubiria tu hiyo nani, kama njia itapatikana sie tutatoka. Niko na hesabu ya kukuya tu.
Unasikia Burundi imeingiza karibia maroli 50 ya askari za majeshi ya Burundi. Ndio maana nilisema hivi vita sio vyepesi, vita hivi ni vikubwa. Unajua mzalendo si hapigani vita hivi kwa sababu ya alivipigana mwaka wa 96, kwa hiyo ngoja nipigane vile tunavyopigana sasa hivi. Huyu Maimai amebeba picha nyingine ya kivita ndani yake tofauti na ile aliyokuwa nayo mwaka wa 96. Hapa ndipo panapoanza ugumu wa vita hivi. Lakini pia wakati vita vya 96 vinakuja, nchi zingine zinazozunguka Kongo, hata nchi za wazungu zilikuwa hazijaingia sana na kuangalia au kuweka macho yake katika vita hivi. Kwa sasa hivi ukiongea na Tanzania kuhusu vita vya Kongo, wanasiasa waliobobea watakwambia vita vya Kongo mwanzo mwisho, unafikiri wao ndio waliopo vitani. Ukiongea na wanasiasa wa Burundi watakwambia hivyo vita unafikiri wao ndio wako vitani. Angola, Rwanda, Sudani, Uganda, yaani nchi zote zinazozunguka Kongo, mpaka raia wameanza kuelewa hivi vita. Na hapa ndipo palipo na ugumu wa vita hivi. Hatukuwahi kusikia katika historia kwamba wakati wa 96 wazalendo waliwahi kupata msaada kama hivi ambavyo unaambiwa hapa kwamba nchi fulani ikaja kupigana pamoja na wazalendo, wakachanganya majeshi ili wapigane wote kwa pamoja. Hilo jambo halikuwahi kutokea, lakini sasa hivi linatokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo tusilichukulie kawaida sana. Ni sawasawa pia kama vile ambavyo wale viongozi wa wazalendo ambao ninawataka kama kweli na wenyewe ni wazalendo, mimi nina inspire pale ambapo sasa ikitokea tuseme hivyo, wale viongozi wanasiasa wa wazalendo ambao sio askari, ni wanasiasa, wakavaa vita hivi kisiasa na kidiplomasia, lakini pia wakatumia serikali ya Burundi kama vile ambavyo M23 imetumia serikali ya Rwanda, na hawa wazalendo sasa watumie serikali ya Burundi ili hii serikali ya Burundi iwe bridge, serikali ya Burundi iwe daraja ya kuwaunganisha na nchi zingine, ya kuwaunganisha na diplomasia zingine, ya kuwaunganisha na makampuni mengine makubwa ili wapate sapoti kwa ajili ya kuendeleza vita hivi. Hapo ndipo unapokuja kuona hili jambo sio jepesi, ila ukweli ni kwamba pia vita hivi ni vikubwa kwa namna ambavyo M23 wamejipanga pamoja na Rwanda, pamoja na wazungu wanaowasapoti, pamoja na utajiri walio nao ambao uko ndani ya mikono yao, wanatembea na pesa hivi mfukoni. Vita hivi sio vyepesi. 96 wazalendo walipigana kwa kutumia panga, kwa kutumia mkuki, lakini sidhani kama kuna naenda vitani na mpanga au na mkuki. Akienda na panga maanake ni la kukata mti kwa ajili ya kujenga banda, sio kwa ajili ya kupigana nalo. Hapo pana picha ya ugumu, mambo yanabadilika. Bugarama Rwanda ilifunga mipaka yake na Kongo, eneo linaloitwa hapo Bugarama. Alifunga jeudi vendredi. Hapa Bugarama kulipigwa masase mengi sana siku mercredi ya semaine passée. Kulipigwa masase mengi sana Bugarama, na hayo masase yalikuwa yanatokea huku upande wa Bukavu kujielekeza kule Bugarama. Yalipofika sana kule Bugarama, masase ya serikali ya Rwanda huwa ina freine sana mainformation yake, ikafrene barriere ya Bugarama. Bugarama ipo katikati kati ya Kongo na Burundi. Maana yake kuna sehemu ya Bugarama iko upande wa Burundi, kuna sehemu ya Bugarama iko upande wa Kongo. Kwa Rwanda, kwa umakini wake, ninapenda sana Paul Kagame, yuko sharp, ninampenda sana huyu mzee, yani ni mwepesi sana kufanya mambo, na hivi ndivyo anavyotakiwa kiongozi kuwa makini. Mpaka wa Bugarama ukafungwa. Kwa hiyo maroli na magari yaliyokuwa yanatoka Rwanda kwenda Kongo hayakupita hapo kwa njia ya Ngomo, ikafungwa kwa muda. Aliyefunga ni nani? Ni Rwanda. Sasa Tshisekedi yeye hafungagi mipaka, ni Mkristo kuzidi hata paroko. Wakongomani mna rais mzuri sana, ni mpole yani kuzidi hata bibi harusi, hana shida, ni mtu wa watu. Hebu ngoja kwanza uamini hichi ninachokiongea kwamba kweli Bugarama kulifungwa, mpaka ulifungwa na madereva wa Kongo wakazuiliwa kule mpakani, ili sio jambo la kutengeneza wala la kufoji, ila hii habari ilienda kimya kimya, hii haikufahamika na Rwanda haikutaka watu wajue kama kuna nini kinachoendelea Bugarama. Masase ya maana watu zililia kweli kweli za maana. Hebu ngoja twende Bugarama tuongee na madereva. Na sasa hapo ndio Burundi sasa hivyo vifaru vikubwa vikubwa yani vimeelekea huko huko Bugarama. Haya mambo yote Rwanda anajua, na ndio maana kwambia hivi vitu sio vyepesi. Na Rwanda baada ya kuona Burundi na yeye ameingia vizuri vizuri, ndio maana ameanza kutafuta mazungumzo, Burundi aachane na vita hivi ndani ya Kongo. Sasa hivi aseme tena nitamshambulia Burundi, nitampiga Burundi, pamoja na kwamba anatengeneza mipango hiyo, anataka adanganye Burundi kama mtoto mdogo. Wakati mwingine unaweza ukaona askari wa Rwanda, ukaona wa polisi wa Rwanda, ukaona raia wa Rwanda wakawa na maneno fulani wanaoyasema hivi, ukafikiri Rwanda kuna amani kabisa ya kutosha 100%. Ila sisi waandishi wa habari tuna masikio mapana makubwa na tuna macho marefu, tunaona mbali. Wakati mwingine mengine hatuwezi kuyaongea ili tusiogopeshe watu. Ni sawasawa na hivi vita ambavyo viko mashariki mwa Kongo. Ukiuliza watu walioko kule magharibi mwa Kongo, walioko kaskazini, wengine wanasikia tu kama ni habari tu, habari zinaongelewa, hawaoni vitu kwa matendo. Hata Rwanda hakuna amani, vita havijafika Rwanda bado, lakini nikwambia hata Rwanda hakuna amani. Umesikia walioongea hapa ni Wanyarwanda, ni raia ya Rwanda ndiyo imeshuhudia silaha, risasi zilitokea Kongo kuja kupigwa ndani ya Bugarama. Silaha zilitokea huku Ngomo zinarushwa mpaka kule Rwanda Bugarama, ni maeneo jirani sana. Mimi niseme hivi, hamna haja ya kushabikia vita hivi, ni vigumu. Turudi sasa kwa wazalendo. Kamanyola kunapendeza kwa mawasiliano tuliofanya nao, yale mawasiliano ya ndani. Kamanyola kunapendeza kwa maana kunaonekana kuwa ushirikiano mkubwa kati ya Warundi lakini pia na wazalendo. Ila kitu ambacho bado kinawaweka katika maswali ni baada ya kuona pia FARDC wako ndani ya jeshi hilo katikati yao au miongoni mwao, ambapo FARDC sasa hivi haiaminiki. Maeneo mengi yaliyokamatwa hayakukamatwa kwa sababu ya nguvu ya M23, ni kwa sababu FARDC imekwisha kununuliwa. Na hivyo kwa taarifa tulizonazo za ndani zinaeleza kwamba hata kule Kamanyola walioko, kule Mgomo walioweka kambi zao, bado wanatiwa mashaka na wale FARDC ambao wako pamoja na wao mle katika kambi yao, kwa maana wanahisi hata siku yoyote labda na wenyewe wanaweza wakatenda vitendo vya usaliti. Kitu kinachobaki kwa FARDC kiko hichi hapa. Wazalendo mlioko maeneo mengine yoyote yale, msistushwe wala msishangae. Ninyi ni kunyang'anya kwanza silaha za FARDC wanaokimbia, kwa maana hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini kitu kitakachotokea baada ya FARDC kukimbia, hivi sasa mtaanza kuona FARDC hawatakimbia kwa maeneo fulani, ila watafanyaje kwa maeneo fulani? Kwa maeneo mengine watakuwa tu wanabadilisha nguo. Sasa hata kama hichi kitendo hujakiona, subiri utakiona kesho. Hichi sio mbali, hichi tunaona siasa. Kuna baadhi ya maeneo FARDC watasema hii system ya kukimbia kimbia, tunakwenda tunakimbia, wazalendo wameshaijua, wameanza kutunyang'anya silaha. Sasa kwa kuwa FARDC ndiyo M23. Wako wachache sana ndani ya FARDC ambao wanapinga M23, ni wachache sana, tena wa chini, sio wenye vyeo. Sasa hawa wachache hawa ndio watakaojisalimisha mapema na kwenda kwa wazalendo. Lakini FARDC wengine sasa hivi, kwa kuwa wazalendo wameanza kuwanyang'anya silaha, wao watakuwa wanavua nguo. Hivi FARDC wengi maeneo waliopo wanazo nguo mbili mbili, wana nguo ya FARDC lakini pia wana nguo ya M23, na hizi nguo zimekwisha kusambazwa katika maeneo mengi na kambi nyingi za nani, za wa FARDC wanazo. Hili unaambiwa na mzee wa kufukunyua mambo. Hivi nimeshafukunyua tena. Msishangae mkakuta siku moja mkaambiwa Baraka imekamatwa, M23 imeingia Baraka. Baraka imeshakamatwa bwana. Uvira imekamatwa, M23 wameingia imekamatwa. Mtauliza walipita wapi kwa huu mshono ambao tumeweka pande zote, walipita wapi? Hawakupita, ila hao mlionao hapo mnayojua ni jeshi la taifa, hao ndiyo M23 wenyewe. Kwa hiyo watakapoingia ndani wakatoka na nguo za M23 wameshakamata, mtakuja wameshaingia, mnakuja kuwafuata huku mnakuwa desequilibre, amjui mfanyeje. Basi kwa hiyo siongei hivi kwamba ninawachukia FARDC ama siongei hivi kwamba nitangaze vita kati ya FARDC na wazalendo, ila nilisema hili jambo mapema toka miezi mitatu minne iliyopita, ili wazalendo waweze kuimarika na kuimarisha vizuri mipango yao, lazima waichunguze sana FARDC na wakae na FARDC kwa makini, na ikibidi kupigana wapigane, kwa maana hao wao FARDC wako M23. Sasa kwa hiyo wanapopigana na FARDC maana yake wanapigana na M23, ila sijasema ni 100%, wako wachache ndani yao bado akili zao ziko sawa. Serikali ya Kongo kupitia Joseph Kabila ni mtu ninayemheshimu sana katika wanasiasa wakubwa Afrika, hasa siasa za Kongo ninamheshimu sana. Baada ya Rais Tshisekedi kuonekana poyoyo kwa mujibu wa baadhi ya Kongomani, kumeingizwa siasa ndani yake, na hii siasa imetoka tena M23, ila watu hawajui. Kuna baadhi ya watu wameanza kushinikizwa au kusukumwa waongee kwamba Tshisekedi aachie madaraka kwa maana ameshindwa kusimamia nchi. Tshisekedi aweke urais chini, na vyombo vingi vya habari vimeanza kusema hivyo na kusema rais aachie, na mtu yeyote aliye na hasira na aliye na uzalendo ndani yake lazima atasema hivyo kulingana na vitendo vinavyofanywa ndani ya nchi ambavyo haviridhishi wananchi. Lakini sasa ngoja nikwambie, Tshisekedi hawezi kuachia madaraka. Kwa sababu gani? Nilikwambia tunaongea habari nzito nzito. Tshisekedi anahesabiwa yeye ni msaliti na wanasiasa wakubwa walie karibu naye wanamhesabu yeye ni msaliti, ni mtu ambaye sio mwaminifu. Wa kwanza ni nani? Ni Joseph Kabila, baba wa demokrasia. Anamsema Tshisekedi hivyo kwa sababu gani? Tshisekedi ni mtu ambaye alikwenda kinyume kidogo na baadhi ya maeneo waliokubaliana atayatekeleza. Kuna baadhi ya vitu Tshisekedi hakuvitekeleza. Vitu hivyo ni vitu gani? Nitakuja niviongelee. Hasa ni mikataba ambayo aliikuta kati ya rais mstaafu Kabila na Kagame. Kuna vitu ambavyo Kabila alikuwa anamfanyia Kagame, kuna pesa ambazo Kabila alikuwa anamlipa Kagame, kuna pesa ambazo Kabila alikuwa anamlipa Museveni wa Uganda. Sasa kuna baadhi ya vitu alivitekeleza, baadhi ya vitu hakutekeleza, kuna baadhi ya vitu alivifanya akafika mahala akakata. Kwa hiyo wanamuona kwa jumla ni msaliti, ni mtu ambaye haaminiki. Rwanda hivyo, Uganda hivyo na Kabila hivyo. Lakini pia kama Fatshi Béton angeweza ama ataweza kujiuzuru, maana yake ni nani atakwenda kuchukua madaraka yake? Ni mtu ambaye anayemjua tena, ambaye ni nani? Ni Bwana Vital Kamerhe. Hii ni kwa mujibu wa katiba ya Kongo. Rais anapokufa ghafla, rais anapoachia madaraka kwa namna yoyote, anayechukua ni spika wa bunge, President of Parliament, ndio anayochukua nafasi ya rais. Sasa huyu President of Parliament ni Vital Kamerhe, ambaye na yeye pia Vital Kamerhe na Rais Tshisekedi hazi hivi, ni kama paka na panya, Hawa watu sio maadui, lakini ni wapinzani wakubwa. Upinzani wao unatokea wapi? Vital Kamerhe alisikika yeye mwenyewe akisema kwamba Rais Tshisekedi ni msaliti, alikwenda tofauti na walivyokubaliana. Walikubaliana aingie madarakani yeye akae miaka 5 kwa maana ya muhula mmoja, na baada ya muhula mmoja aache, atakayeingia ni nani? Atakuwa yeye Vital Kamerhe. Maanake ni mazungumzo waliyofanya Paul Kagame, Rais Tshisekedi, Vital Kamerhe, Joseph Kabila na wanasiasa wengine wanaozunguka hiyo bendi yao. Kwa hiyo hakutekeleza hilo, akaenda kugombea pia muhula wa pili. Kwa hiyo kugombea kwake muhula wa pili na ndio ilikuwa sababu ya chama cha PPRD, chama cha Joseph Kabila, kutokugombea au kutokutoa mgombea yoyote, ni ubunge, ni viti, ni serikali za mitaa, hawakugombea katika nyanja zote, kwa sababu waliona tutagombeaje na mtu ambaye ametusaliti vile tulivyoongea, wakatulia. Kwa hiyo Tshisekedi hawezi kuachia, atachukua aliye mpinzani wake, na akichukua huyu hawezi kumtenda vizuri, lazima ng'ang'ane kwanza pale, kitakachotokea kitatokea, amalize kwanza na huo muhula aliopewa. Mambo ni mazito, mambo ni mazito, na hii imekuwa sababu iliyo kubwa hata Joseph Kabila pia kuungana na vyama vingine pinzani na kushawishi jeshi lote waweze kuangusha utawala wa Tshisekedi, kwa maana yeye aliona kama vile Tshisekedi alimdharau. Sasa na yeye akasema na mimi nitakuzalilisha. Kwa hiyo vitendo hivyo unavyoviona vya vita kufanyeje ni kuzalilisha utawala wa Tshisekedi, kwa maana anajua fika kwamba Tshisekedi hana namna nyingine. Jeshi alilonalo Tshisekedi, magenerals alionao ni magenerals ambao Joseph Kabila aliwaacha madarakani. Kwa hiyo kutengeneza magenerals 200 100 sio jambo jepesi, hajafika hapo. Na jeshi lote manake Joseph Kabila ameliiba, liko katika mikono yake, ni jeshi lake, yeye ndiye aliyoappoint na akawaambia tumtoe huyu bwana alafu mimi nitawaweka. Hili jambo linalosemwa na wachambuzi wengine au na wanasiasa wengine au wakereketo wa siasa kwamba FARDC haipigani kwa sababu hailipwi mshahara. Hapana, hiyo sio sababu. Askari huwa hapigani kwa sababu analipwa mshahara. Askari huwa hapigani kwa sababu analipwa vizuri ama anaacha kwa sababu halipwi. Maana yake anakuwa hajui maana ya kuwa askari. Askari sio kazi ya kulipwa mshahara. Askari ni kazi ya kulinda nchi na wananchi, sio kwa sababu analipwa. Hii katika kanuni ya kijeshi uwaulize wote hao, watakwambia huwa havilingani, sio kama ualimu kwamba sisi tumegoma kwa sababu hatulipwi. Na pia huku kugoma, wasingegoma wakati wa vita. Wana miaka mingapi hawalipwi? Kwa nini hawakugoma huko kote? Na kwa nini sasa hao wengine walioko huko juu Makasai, walioko huko Equateur, walioko huko Bandundu, Kindu, kwa nini na wenyewe wasiache kwamba kweli hatulipwi tunaacha hivi? Kwa sababu kwao hakuna vita. Je, familia zinakula nini? Familia zitakosa chakula kwa sababu vita vimeingia. Na huyu mzalendo huyu anayepigana, yeye anapigana kwa sababu analipwa ngapi? Majibu ndio unayapata kwamba kupigania nchi sio kwa sababu kwa pesa, ni kwa sababu ndani ya moyo wako umebeba kitu gani. Sasa ukiwa na askari wa mshahara, sio askari aliyobeba uzalendo ndani yake, manake huyo si askari, atamuona adui na kukimbia. Kwa kifupi sasa, hawakimbii kwa sababu ya kulipwa, wanakimbia kwa sababu siasa ya Joseph Kabila na Rwanda na wazungu iliwakolea. Siku ya leo asubuhi kuanza saa 10 alfajiri, teritwari ya Lubero kumekuwa na mapigano makubwa, na kwa taarifa tulionayo ni kwamba FARDC ilifanikiwa kuwasogeza waasi wa M23 moja kati ya kijiji fulani, ikawarepuse ikawasogeza na ikachukua pale, na tuvyombo twingi twa habari tukaandika hivyo, na tuvyombo twingine twa habari tukatangaza hivyo na kusema bravo nyingi. Ngoja nikwambie kinachoendelea vitani. Nilikwambia pia siku ya jana, hakuna shambulizi watakalolifanya FARDC kwa sasa hivi na useme wamekamata. Hapana, hata kama watakamata Goma hawajakamata hivyo, mpaka pale utakapoona kwanza ili uamini wamekamata. Kwenye jeshi, je, kuna mabadiliko yoyote yaliyofanywa yakatikisa nchi? Mabadiliko yale na kila mtu akashuhudia kweli kwa mabadiliko haya sasa hatupigani na jeshi lililokuwepo, sasa hivi linapigana ni jeshi lingine. Kama hilo halijafanyika, Hata kama utasikia FARDC imefika Kigali, maana yake haijafika. Wanachokifanya FARDC ni hichi hapa, nisikilize vizuri. Na hichi wamekifanya maeneo mengi. Wamechukulia vita hivi ni vita vya biashara, ni vita vya kutengeneza pesa, kwa maana wanajua M23 wanamwaga pesa kama utitiri ili kwenda, wana shida na pesa, na ni pesa inayotoka ndani ya Kongo hiyo hiyo inazunguka. Sasa wanachokifanya wale makamanda wa FARDC, wale makanali wa FARDC, wale makapteni wa FARDC ambako maeneo fulani wanasema tutapataje pesa bwana, twende kupiga sehemu fulani, twende kuwapiga sehemu fulani. Manake wanatafuta rushwa, wanaenda wanafanya mashambulizi, na kwa sababu wanajua M23 hawana nguvu ya kupigana nao, wanapiga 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 wanapiga, wanawasogeza. Kwa kuwa wamejipanga vizuri M23, ninawapenda na ninawasifia, hawataki defeat. Kwa hiyo watapiga simu kwa viongozi wao wa juu, hawa FARDC wamekuja kutushambulia, wamekuja kutupiga, ona wametutoa. Viongozi wa juu wa M23 wanatafuta kiongozi wa FARDC aliyoko hapo, wanampigia simu, bwana, kwa nini unafanya hivyo? 1 2 3, hapana, chukua 20 za dola hizi bwana, toka, achana bwana, urudi nyuma bwana, chukua 20,000 ya dola hii bwana. Wanakuja kujihesabu, wako askari 30. Aliyeongea ni kiongozi wao, anapigwa $20,000. Anaambia askari wake, bwana, tutoke tusije kufia bure bwana, turudi kidogo. Ndio ile lugha wanaosikia wanasema recul stratégique. Wakati wa Mobutu walikuwa wanasema waso beta mabe, ndio lugha ilikuwa inatumika wakati wa Mobutu 1996, waso beta mabe. Wakati huu sasa wa Tshisekedi, recul stratégique. Yani recul stratégique, hiyo strategy yenu haikuwagi. Sasa hapa ndo mwisho strategy, sasa imekwamia hapa, sasa hapa ndo tufanye jeshi, mna mambo mengi. Watapigwa recul stratégique, $20,000 yake mfukoni, anachukua 5,000 ama 3,000 anawapa san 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 san, anawaambia mbona nchi haitupatie franc, chukueni mia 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 mia, anabaki na 15,000 yake. Kesho walipokuwa wamekamata FARDC, M23 imekamata. Imekamataje? Hauna habari, haujui walikujaje, haujui walifanyaje, wameshakamata tena. Kwa hiyo ni business. Hilo linafanyika huku. Ugumu wa vita hivi uko hapa kwa upande wa wazalendo na upande pia wa M23. Ili niliweke wazi kote kote. Sehemu tatu ambazo zinapiganwa hivi vita, wako wanaopigana kwa ajili ya politiki economique na wako wanaopigana kwa ajili ya politiki geographique. Haya ni makundi matatu na siasa tatu ambayo iko ndani ya M23. Ili kundi linalopigana kwa ajili, wanaofanya politiki ya tawala, politiki ya uongozi, ndilo kundi hilo beba akina Joseph Kabila na kundi lake. Hawa lengo lao wakae madarakani. Hawa lengo lao wao waitwe raisi, watawale kama ambavyo walikuwa wanaitawala Kongo, ndio kusudi lao. Hao ndio wamebeba politiki derenye, akina Joseph Kabila na bande yake, wawe marais na wengine. Lakini ndani yao pia kuna wengine hawana hiyo siasa ya kutawala, hawana habari na kutawala, hawana habari ya kuitwa marais. Hawa waliobeba politike economique. Huyu ni yule aliye nyuma ya Rwanda, anayempa Rwanda support ili Rwanda aje kutapikia M23 au hawa wanaopigana ndani ya Kongo. Wao wanasupport Rwanda na haya majeshi kwa sababu ya kiuchumi. Kiuchumi vipi? Yale madini wanayoiba ndani ya Kongo yale ndiyo faida kwao. Kwa hiyo ishu zao zote, siasa zao zote, diplomasia zao zote, support, kila kitu wanachokifanya wanalenga thamani wanazozipata, uchumi wanaopata. Wao hawana haja ya kutawala Kongo, wawe marais, nani atakuwa rais? Tupate cha kwetu. Kama kutaingia rais atakayefanya wapate cha kwao sawa, bila kujali anajua kuandika, anajua kusoma, hawana habari na hivyo huyu basi. Lakini pia wako wanaopigana politiki geographique. Politiki geographique ndio hawa kina sasa Paul Kagame yeye sasa na wale watu waliowadanganya kwamba tuchukue eneo. Hawa politiki geographique ndio wamebeba neno linaloitwa balkanisation, lipo kwenye politiki geographique balkanisation. Huu mpaka tuchukue sisi tukamate hapa hapa na pale. Sasa wazalendo ni jambo ambalo wanaweza pia kujiuliza wao katika vita vyao, kwa maana vita hivi vimebeba pointi zote hizi tatu. Wazalendo, vita vyenu vimebeba siasa gani? Mpo kwenye eneo gani la kijiografia? Kwa maana ya kulinda maeneo ndilo ya manake preoccupation yenu ni kulinda maeneo, Au preoccupation yenu ni kurenye ili muweke renye, muweke utawala ambao utaongoza sawasawa na vile mnavyotaka, au mnapigana ili mlinde mali ya Kongo, kwamba mali ya Kongo inaibiwa, inatumiwa na watu ambao hawana haki ya kuitumia. Sasa mnalinda mali ya Kongo au ninyi mmebeba siasa gani? Sasa yawezekana ziko siasa mnazozibeba ama ideolojia au sera mlizo nazo, lakini pia kujua namna ambavyo M23 imebeba sera zake ni jambo jema sana. Hivi vya kusema kuna taifa ndogo, kuna kabila ndogo linachukiwa, hivi vyote vipo katika jiografia. Tuwalinde hivi wakae sasa hapa, vipo katika jiografia. Wazalendo lazima pia mdefinire vita vyenu vimekaa katika eneo gani, ili kwamba hata ikitokea mfano mmepewa mwaliko sehemu, muende kuongea na serikali nyingine, muende kuongea na wafanyabiashara wengine na watu wanaweza kuwadhamini, lazima pia muwe mumejidefinire vizuri kusudi la kupigana limebeba nini. Je, ni pointi zote hizi tatu ambazo ndo pia ndani ya M23 unazikuta Rwanda pamoja na wadhamini, au ninyi mmebeba kusudi gani? Tunashukuru sana kwa mwitikio mkubwa wa wazalendo katika kusimama raia na watu wengine na serikali ya Burundi, namna ambavyo inavyoonyesha ujirani mwema pamoja na raia wa nchi nyingine. Lakini pia tunashukuru sana kwa M23 nao pia kwa jitihada zao wanazozifanya ili kuonyesha ni namna gani wanaweza kufanya vita. Tushukuru pia kwa Rais Tshisekedi kutoa fursa kwa kila Mkongomani na yeye pia kuonyesha position yake na kile ambacho anachoweza kukifanya.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.